Mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo hapo jana ulichezwa katika viwanja vya Amaan visiwani Zanzibar kati ya Simba kutoka Tanzania na Stellenbosch Afrika Kusini. Katika mchezo huo Simba ameonekana kinara kwa kumfunga Stellenbosch goli 1-0. Kocha wa klabu ya Simba Faldu David's alikuwa na haya ya kusema baada ya mchezo.
Long throwing, corner kick, set pieces and transitions were their main threat. But their main threat was mainly the long throw in. So anywhere in their half, they stop the play and throw a long ball into the box. And then anything can happen with the conditions, the weather conditions. I think objective done in terms of keeping the clean sheet. But we are a big club. Simba Sports Club is a big club, and we cannot be happy with a scoreline like this, especially when you really have moments to make it 2, to make it 3, even to make it 4-0. And this way the players have got to really realize the stage we are in. We are in the semi-final stage. And in the semi-final stage, you don't get big opportunities like we had this season in this match. So really, clearly, we've got to improve. This performance is definitely not good enough in terms of what the players can do. And we really expect, and I know, believe me, my players will be ready for the return leg once we get back to South Africa.
Mechi ya marudiano baina ya timu hizo mbili zitavaana Aprili 27 mwaka huu kwenye uwanja wa Moses Mabhida Durban huko Afrika Kusini. Na atakayeshinda katika mechi hiyo anatarajiwa kukutana na mshindi wa mechi kati ya CS Constantine ya Algeria na RS Berkane ya Morocco, ambapo na wao walicheza hapo jana na kutoka goli 4-0, ambapo RS Berkane ndiyo alikuwa kinara wa mchezo. Ulikuwa nami Juliet Innocent ndani ya Mgashe TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.